Mwenyewe nashuka nakuta watu wananizunguka, utafikiri ni askari sijui wa wapi, sijui wale wa wapi kule Darfur, sijui wa Al-Shabaab. Na kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, na nasema hili kwa nia nzuri, watu wanaoitwa wapiga debe hapa stendi kuanzia wakati huu tunaangalia, hatutakuwa wakali kati ya leo Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kutokea hapo hatutarajii kuona mtu anaitwa mpiga debe. Tunatarajia kuona watu walioko kwenye ofisi na wanatoa taarifa. Tutaomba hichi kituo cha polisi hapa kiimarishwe, OCD kiimarishwe. Kama kuna mtu ambaye anafikiri anataka kupata maelezo yanayohusu usafiri, atakwenda kwenye kituo chetu hapa, ataulizwa, ataelimishwa. Sasa wewe njoo ukapige debe, uombe usikamatwe. Ukiweza kupiga debe ukaondoka bila kukamatwa, bahati yako, lakini ukikamatwa utachukuliwa hatua kali. Ni mategemeo yetu hapa stendi patabaki wale wanaotoa huduma kwa wateja, wanauza chakula shilingi 200, 500, watu wapate huduma wanapotaka, lakini wakichukua tahadhari. Watu wa teksi wajipange, wakae kwa ustaarabu unaotaka. Watu wa kwenye maeneo haya, hizi ofisi zingine ni chafu mno ndugu zangu, nataka kuambia nyie uongozi wa hapa, basi angalia na hizo ofisi za watu. Ofisi chupa imenyoa maziwa tangu jana iko pale pale, chupa sahani iliyolia ugali iko pale pale, sijui kitu kitafanya nini. Ofisi ni chafu. Tunataka tupate ofisi ambazo ni nzuri. Alafu ningependa hata kama basi mngeshirikiana, kama kuna uongozi hapa, hata haya mabango yakapangwa vizuri, basi yakaonekana mnaingia stendi. Na haya mandhari ya hapa mbele, haya mandhari ya mbele hapa, haya kuna watu wengine wamefanya hapa ni store, anaweka vitu hapa vinakaa mwezi mmoja miwili hapa. Ni uchafu. Tunataka kitu kionekane cha maana.